Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issues za trendi huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Hamisa mwana wa Mobetto, DIAMOND Platnumz na DYLAN mwanao bana. Mobetto afuta jina la DIAMOND kwenye bio ya DYLAN ambaye ni mtoto wao yeye na DIAMOND bana. Kwenye bio hiyo ya DYLAN mwanzo ilikuwa inaonyesha kwamba DYLAN ni mtoto wa DIAMOND na HAMISA MOBETTO, lakini hivi sasa mambo ni tofauti, jina la DIAMOND limetolewa. Sijui sababu ni nini, lakini tarehe 8 mwezi huu ilikuwa ni birthday ya DYLAN, lakini DIAMOND hakuposti chochote, Mama Dangote hakuposti chochote, wala ndugu wa karibu wa DIAMOND hawakuposti kitu chochote. Ikumbukwe tarehe 6 ilikuwa birthday ya Tiffah, waliposti sana tu na wakafanya party South Africa. Hebu ashumba na mtu Bongo to South kwenda kufanya party ya mtoto, lakini huyu hata kuposti tu hapana. Sisi hatujui hayo. Hapo mwanzo bio ya DYLAN Instagram ilikuwa imeandika kwamba yeye ni mtoto wa DIAMOND na HAMISA MOBETTO. Hivi sasa mambo ni tofauti, bio yake haina jina la DIAMOND, limebaki jina la Mobetto tu kama meneja wa akaunti hiyo. Je, kimemkuta kipi Mobetto mpaka ameamua kufuta jina la DIAMOND Platnumz? Kiukweli inasikitisha sana kuona familia ya DIAMOND inamtenga DYLAN. Vipi? Majibu ya DNA yalieleza kwamba DYLAN sio mtoto wa DIAMOND. Yote kwa yote hatujui ukweli, ila hii iwe fundisho kwa wanawake, mkiwa kwenye mahusiano acheni kurukaruka. Mtazao watoto zeni baba zao wawakatae kisa tu wanaamini kwamba umedanga, wanaamini kwamba mulidanga bana. Lakini wadau mbalimbali walikuja wakaanza kuweka komenti zao, na wewe na kuomba uweke komenti yako ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Vipi, kulikoni? Hamisa amefanya kwa hasira au inabidi akae tu atulie, mambo ya kupostiwa yapo tu au ni aje aje? Weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini wadau walikuja wakaanza kuweka komenti zao, lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba huyu kwa kifupi, sisi kama familia ya Wasafi hatujampitisha DNA ilipuyanga. Anajifanya kumkomoa mtu aweke akiba ya maisha, mwisho ya yote ni wote tutakufa. Lakini njoo uongee. Unaona bana, hii ni hasira tu yatakwisha, hii ni hasira tu yatakwisha. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba,
Alikuja akaanza kwa kusema ya kwamba Hamisa, pambana tu na mwanao, uzuri Mungu kampa ka uwezo wa kulea mtoto. Aachane na huyo Mondi ambaye anabagua watoto, anampenda Latifa tu. Hawa wengine ni kwa shingo upande, ila roho yake ipo kwa Latifa. Kwa hiyo Hamisa, pambana kulea mwanao, Mungu atakuzidishia, atakukuzia vyema. Mwenyezi Mungu atakukuzia vyema, pambana tu kumlea bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba wanaume kukataa watoto wao ni kawaida, tumeshazoea huku hakuna shida, na huyo Mondi ni kama baba yake mzee Abduli, na Mungu pia amuweke aishi miaka mingi, maana neno ningejua huja mwisho wa safari, neno ningejua huja mwisho wa safari. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba wamama mkome kuwapandikiza chuki watoto, wamama mkome kuwapandikiza chuki watoto. Lakini huyu hapa alikuja akasema he, akaweka alama za kushangaa. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba siku zote mkijibebesha mimba bila mwanaume kutaka kuna kuaga na madhara sana. Kumbuka mtoto alivyozaliwa, jinsi mlisumbuana mpaka mahakamani. Inaonekana kabisa DIAMOND hakuwa tayari kuzaa na Mobetto. Hakuwa tayari kuzaa na Mobetto. Lakini huyu hapa tatizo wamama wengi wakikosana na wanaume zao na wazazi wenzao, utasikia huyu sio baba yako. Kwa mnapandikiza chuki na ujinga kwa watoto bana. Mnapandikiza chuki na ujinga kwa watoto bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba huyu alikuja akaandika ya kwamba kuja akasema ya kwamba Mobetto naye amezidi, akaweka emoji za kulia, si amuweke wazi tu lili baba wa huyo mtoto. Tamaa ni mbaya sana jamani, yaani iwe na tamaa hata kama niwe na tamaa hata kama nitaharibu furaha ya mwanangu. Sasa hivi Mobetto ni sasa hivi anajisifu kuwa ana mahela. Sasa kwa nini anamdhalilisha mtoto kwa tamaa? Sisi Siamuweke wazi tu baba wa mtoto DYLAN. Huyu mtoto maskini anaye baba wa kweli na sio DIAMOND. Siri anaijua MOBETTO. Lakini huyu hapa alikuja akasema wala sio mbaya, tukumbuke mtoto atakuwa kwa nguvu za Mungu ndio mgawa riziki. Pia Mungu tunavyopumua inatosha kwa Mungu. Leo hii huyo mtoto anakuwa DIAMOND anazeeka, itafika tu muda ataongea letu jicho mkono shavuni. Hamisa, watunze watoto wako, hiyo ni zawadi yako kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mtafute baba halali wa huyo mtoto wake, atafute baba halali wa huyo mtoto wake. DIAMOND sio baba yake, hilo linajulikana. Akome kudanga na wanaume wa watu, alafu anataka kubambikiza mtoto wake ni wa DIAMOND. Watoto wa nje ni watoto wa mwanamke, sio wa mwanaume. Watoto wa nje ni watoto wa mwanamke na sio wa mwanaume. Hebu weka komenti yako hapo chini. Je, ni kweli watoto wa nje ni watoto wa mwanamke na sio wa mwanaume? Ni kweli? Weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, lakini kama hujajiunga kwenye familia ya Safi Online, naomba usubscribe channel yetu, utakuwa umejiunga kwenye familia yetu. Subscribe kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo iguse mara moja tu, utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu tutapokuwa hewani. Asante.